Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu umzima na buheri wa afya. Karibu tena na hii ni Sport Leo, na kubwa kwa leo ni taarifa ambayo kocha Young Africans hapa namzungumzia Cedric Kaze, ambapo kocha wa Yanga Cedric Kaze aanza na gia mpya kunako kikosi cha Da Young Africans. Kocha huyo aliweza kujifungia kwa siku kadhaa akikuna kichwa na sasa amesisitiza anaanza mazoezi kwa gia mpya kwa ajili ya mzunguko wa pili. Masta wote wa vinarao wa ligi kuu bara wameitwa fasta pale jijini Dar es Salaam ili kuanza kambi, ambapo kambi hiyo inaanza kwa siku ya leo Jumatatu, na kocha wa Yanga Cedric Kaze amesema sasa ni kazi tu, huku kiu kubwa ya mashabiki ni kuliona jembe lao jipya kutokea pale maeneo ya Burundi. Hapa namzungumzia kijana Feston Abdulrazaki. Feston Abdulrazaki aliweza kusajiliwa na Yanga kupitia dirisha dogo ili kuimarisha safu ya ushambuliaji wa timu hiyo ambayo inaongoza msimamo ikiwa na pointi 44, ikiwa imecheza mechi 18 bila kupoteza hata mchezo hata mmoja mpaka sasa. Ligi kuu hiyo ilisimama kwa muda kupisha michuano ya Kombe la Mapinduzi 2021 na fainali za CHAN 2021 zinazoendelea nchini Kameruni. Inatarajiwa kurejea tena Februari 13, lakini ikitanguliwa kwanza na mechi za viporo vya timu za Simba na Namungo. Simba ina viporo vya mechi tatu dhidi ya Azam FC, Namungo pamoja na Dodoma Jiji, wakati wenzao wakiwa na michezo minne. Katika kuhakikisha wanaendeleza moto ule ule walioanza nao kwenye duru la kwanza na kwenda kuchukua Mapinduzi Cup kwa kutoa ubingwa wakiwafunga watani zao wa jadi Simba kwa mikwaju ya penalti. Mabosi wa Yanga wamewaita wachezaji wake wote kambini ili kuweza kuwahi na kuweza kufanya mazoezi ili kujihakikishia wanakuwa fiti. Kwa mujibu wa meneja wa klabu ya Young Africans Hafiz Saleh, kambi hiyo inaanza kwa siku ya leo Jumatatu na wachezaji tayari walishafahamishwa, lengo likiwa ni kujifua mapema baada ya kupewa mapumziko mafupi tangu walipotoka kwenye michuano ya Mapinduzi Cup 2021. Nikimnukuu alisema kwamba kambi itaanza rasmi Jumatatu Kigamboni na wachezaji wote wanayo taarifa, alisema afisa Saleh ambaye hakutaka kufafanua zaidi. Hata hivyo, ofisa habari wa klabu hiyo Hassan Bumbuli alisema kwamba wachezaji wote wanatarajiwa kuanza kuwasili kwa siku ya leo na kuanza mazoezi ya pamoja asubuhi na juu ya ujio. Ameziweka roho juu za mashabiki wa klabu hiyo, alisema naye atawahi kambini kwa siku za hivi karibuni. Feston atawasili ndani ya siku hizi mbili, kwani awali kulikuwa na changamoto ya kupata ndege kumleta nchini, lakini tunaamini atawahi pamoja na wenzake kwenye kambi ya timu, alisema Hassan Bumbuli. Alipoulizwa juu ya wachezaji waliokuwa wakitajwa kama huenda wakapigwa chini, Michael Sarpong na Kalhosi Bumbuli, wachezaji hao wamejaa tele na bado wapo sana Yanga, na kuwataka mashabiki wa klabu hiyo kutokusikiliza uzushi huo. Nikimendelea kumnukuu alisema kwamba wachezaji wote wa kigeni wapo kikosini, hakuna aliyeachwa kwenye dirisha dogo. Feston amekuja kuiongezea nguvu safu yetu shambuliaji iliyokuwa na kina Sarpong, Yacouba Songne na wenzao wengine. Tunataka duru lijalo moto wake maradufu. Hayo ni maneno ya Hassan Bumbuli akifafanua kwa kina kuhusiana na taarifa hii ambayo ilikuwa inahusiana na Michael Sarpong kutemwa ndani ya kikosi hicho pamoja na kiungo Kalhosi, na kusema kwamba wachezaji hao wote wamejaa tele katika kikosi hicho na bado wapo sana. Feston aliyewahi kukipiga ndani ya klabu ya Rayon Sport, Mamelodi Sundowns, Sofapaka pamoja na vilabu tofauti tofauti, anaungana na Saido Ntibazonkiza ambaye tangu atue Yanga amewasha moto akifungia mabao mawili katika ligi kuu na kuassist mabao matatu, huku akifunga penati ya mwisho katika dabi iliyopigwa pale maeneo ya Zanzibar, ambapo ilikuwa ni dabi ya Mapinduzi Cup, na klabu ya Young Africans waliweza kuchomoza na kombe hilo. Mbali na Feston, mchezaji mwingine aliyesajiliwa dirisha dogo ni beki wa kati Dickson Job kutokea pale Mtibwa, sambamba na wachezaji kadhaa kutoka timu ya Yanga ya Under 20. Kwa mujibu wa ratiba ya awali ilivyokuwa, Yanga huenda akaanza mechi za ligi kuu jijini Mbeya kwa kuwafuata Mbeya City baada ya awali kupata sare ya 1-1 dhidi ya Tanzania Prisons katika mechi yao ya kwanza ya duru la kwanza uliopigwa uwanja wa Nelson Mandela mjini Sumbawanga pale maeneo ya Rukwa, na Yanga wakaweza kugawana pointi moja na pointi 1-1 na Tanzania Prisons. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Sport.